Naam, kwingineko mtazamaji, katika shule ya sekondari ya wavulana ya Kithuki Kitise, maadili ya utu na mshikamano hayafundishwi tu darasani bali yanaakisiwa kwa vitendo. Shule imempa kijana mwenye ulemavu fursa ya kushona viatu vya wanafunzi kama njia ya kujitegemea. Hatua hii imezua furaha na matumaini katika shule, huku walimu wakisisitiza kuwa mpango huu unakuza mshikamano, heshima na pia nafasi sawa kwa kila mwanafunzi. Brian Nzioki na maelezo zaidi.
Kijana huyu ambaye hutegemea kazi ya kushona na kurekebisha viatu kujikimu kimaisha, sasa amepata mazingira salama ya heshima ya kufanya kazi yake huku akipata kipato halali.
Is from our community na he came to us because of his talent in mending shoes, and we saw that as a way of giving back to the community and also establishing a relationship with the community. And also to prove to the boys that inability is not, disability is not inability.
Analipa fare kidogo akikuja hapa, lakini anakuja hapa, akija hapa anawashonea viatu, wanampenda, wameishi naye vizuri. Na aleti chochote drugs from outside. He is just a good boy. He has been doing it very well.
Uongozi wa shule unasema mpango huo ni sehemu ya dhamira yao ya kulea wanafunzi si kwa masomo pekee, bali pia kuwa raia mwenye maadili mema ya moyo kwa kujali wengine.
And they have never had any complaint from him na wanampenda. Kwa hivyo tunafurahi sana, na hata akipata more opportunities anaweza zifanya kwa vizuri sana. So anybody hata akiona anaweza kuwa kwa usaidizi kwake, pia atafurahi sana. Ni vizuri kumsaidia, lakini yeye ako comfortable. Madina, si uko sawa?
Kwa familia ya Kithuki wanaamini ya kwamba umoja ni nguvu, ndo maana yake wakampa nafasi hii ya kutekeleza wajibu wake katika jamii.
Ya NTV.
Mashinani kutoka shule ya wavulana ya Kithuki, kaunti ya Makueni, Brian Nzioki.